Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, kwanza tukianza na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada za rehma na amani kumwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo hii madhumuni yetu ya maudhui ya leo insha Allah itahusiana na jambo kubwa, hadhihi akhbaruhum, ya kwamba hizi ndo habari zao, yani hizi ndo habari zao, alafu tunatakiwa tuzilinganishe habari zao na habari zetu sisi leo jinsi tunavyoishi. Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala alivyomleta katika dunia hii, alimuandaa katika kila pande na kila nyanja na njia mbalimbali, kama vile kumfundisha adabu na namna gani ataishi na watu, na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaja akalithibitisha jambo hili katika Qur'ani aliposema ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kigezo kilichokuwa bora na chema kwenu nyinyi waumini na watu wote kwa jumla, ya kwamba unapotakiwa kuiga basi angalia tabia hii. Je, ni tabia ambayo alikuja kuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au njia ninayopitia na mambo nayoyafanya, je, aliyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi ikiwa kama unakuta ndiyo Mtume kayafundisha na pia kafundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi unatakiwa uiige na kuifuata na kuifanyia kazi, kwa kuwa hapa tayari utakuwa katika njia iliyokuwa nzuri na njia iliyokuwa ya sawa. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kalithibitisha jambo hili kutokana na adabu ambazo aliadabishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema katika hadithi ya kwamba adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ya kwamba Mola wangu mimi ameniadabisha, amenifundisha adabu na akaifanya adabu yangu hii kuwa ni nzuri, akaifanya adabu kuwa ni nzuri zaidi. Ya kwamba na hii tunaiona, tumeona katika sira unaposoma jinsi gani au Makuraishi walivyokuja kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake. Makuraishi pamoja na kwamba walikuwa wakimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpinga Mtume, kwenda kinyume na dini yake, pamoja na hivyo kuna sifa ambazo walikuwa wanahakika nazo, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana sadiqan amina, ya kwamba alikuwa ni mkweli na ni mwaminifu. Na pia hivyo hivyo walivyokuja kupewa habari ya kuhusiana na pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya Makureishi na viongozi mbalimbali na makabila mbalimbali tofauti tofauti, alipowaambia kuhusiana, yani alikuja kujielezea kuhusiana na risala ambayo alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi walikuja kumjibu ya kwamba hatujawahi kusikia kutoka kwako neno lolote lile la uongo. Hii ni moja katika ushahidi ambao walikuja kushuhudia wenyewe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa muongo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwaminifu, na sifa mbalimbali nyingi sana ambazo tumeziona katika sira alikuwa akisifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja katika mashuara wa Kinasara, ashairu an-Nasrani ambaye anaitwa George Michel Celesti, huyu alikuja kuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuiangalia mpaka ikafikia sasa kiasi cha kwamba akaamua kuandika baadhi ya mashairi ya kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka udhuru kwa kuwa hajapata kumwamini Mtume kabla ya yeye kuisoma sira ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya sayyidi ya Rasulallah, ma'dhiratan idha kaba fika tibyani wa ta'biri madha uwafika min haqqin wa makrumatin wa qad alawta ala dhanni wa taqdiri. Akiwa anamwambia ewe bwana wangu, kiongozi wangu, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nataka udhuru kwako ikiwa kama tabiri yangu, maneno nayozungumza, idha kaba fika tibyani na bayan, ufasaha wangu ambao nawakadimisha kwako, ikiwa kama utakwenda ni kwa kushusha hadhi yako, basi nataka udhuru kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuangalia maneno yote ambayo nayotumia haienei wala haifikii kiwango cha kuelezea sifa na jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundishwa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na akamwambia ya kwamba ya sayyidi ya Rasulallah, ma'dhiratan idha kaba fika tibyani wa ta'biri madha uwafika min haqqin wa makrumatin, nini nikupatie wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki na ukarimu, waqad alauta ala dhanni wa taqdiri, na kwa filhali wewe tayari umeshakuwa juu zaidi ya dhanna yangu mimi na kudra na uwezo wangu ambao niliopo nao, Na nafasi ambayo nilionayo mimi, wewe tayari umeshakuwa juu zaidi, sikufikii kwa lolote wala kwa chochote. Kwa hiyo huyu ni mshairi ambaye ni katokana na ni Mnasara. Baada ya kuthibitisha katika kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaja kaithibitisha maneno yake na kutaka udhuru kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa haya yote tunapoangalia sasa, ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa hivi na maisha yake yalikuwa hivi, vipi kwa wale ambao walikuwa wakimfuata na kumuiga na kuishi naye katika kusahabiana naye, ambao ni masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunakuja ukuta hizi tabia waliziiga masahaba wenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia jambo kubwa ambalo limekuja kuthibiti ni kwamba katika vitabu mbalimbali vya sira vinaelezea namna Mtume alivyokuwa akiishi na watu na masahaba kwa kuonyesha tawadhu na kujishusha mbele ya watu, mpaka ilivyokuwa ikifikia kwamba mmoja katika masahaba anazungumzia kwamba Mtume tulikuwa tukimuita afdalu khalqillahi ajma'in, akasema huwa Ibrahim, ya kwamba yeye alikuwa akipewa sifa ya mbora wa viumbe vyote, lakini alikuwa akiegemezea kwa Nabiyullahi Ibrahim. Pia hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazuia masahaba kusimama wanapomwona yeye anapoingia sehemu ambapo masahaba walikuwepo. Lakini pia hivyo hivyo kuna siku alisimama Hassan ibn Thabit, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia, kamwambia kwamba kwa nini unasimama na filhali mimi nishawakataza na nimewazuia kunini kusimama kwa kuniheshimu, kuniadhimisha, kunipa yani adhama kubwa. Hassan akamwambia ya kwamba, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qiyami lilhabibi alayya fardun wa tarku alfardhi ma la yastaqimu akana liman lahu aqlun wa lubbun yara hadha aljalala wa la yaqumu, ya kwamba kusimama kwangu kwa kipenzi, yani kusimama mbele yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni faradhi kwangu, wa tarku alfardhi ma la yastaqim, na jambo hili la kuacha faradhi ni jambo lisilokuwa nzuri. Akana liman lahu aqlun wa lubbun yara hadha aljalala wa la yaqumu, je, inawezekana kwa yule aliyokuwa na akili akuone wewe au aone utukufu huu kuingia katika sehemu tuliyopo sisi alafu ashindwe kusimama? Hizi ni katika aina za maisha ambayo alikuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo hivyo masahaba walilelewa kutokana na tabia hizi ambazo zilidhihirika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikija katika utawala wa Umar ibn al-Khattab tumeyaona mengi, ikafikia kiasi ya kwamba Umar alikuwa akilala chini akitandika nini, yani chini ya mti Umar alikuwa akilala. Pia hivyo hivyo inadhihirika kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa mpaka anaangalia, anahakikisha yani ile nguo ya baridi tu hakuwa anaivaa yeye, isipokuwa lazima ahakikishe ya kwamba labda yupo mtoto hata mmoja ambaye hapigwi na baridi au hasumbuliwi na baridi, ndo na yeye anavaa sasa nini nguo ile. Inadhihirika pia katika maisha ya masahaba ya kwamba hawakuwa wanatukana wala hawakuwa wanajiona kujifadhilisha, huyu anajiona mimi ni bora zaidi ya huyu. Kwa sababu gani? Malezi ambao wamelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi akhbaruhum, hizi ndo habari zao. Sasa tukijiangalia mimi na wewe katika habari zetu leo, je, tupo mfano wao au tupo kinyume na hivi? Na ndio maana leo hii inakuja mpaka mitandaoni imeenea ya kwamba watu kujifadhilisha, huyu kujiona mimi ni bora kuzidi huyu shekhe na mimi huyu ni hivi, matusi, watu wanatukanana na wanaoneshana dharau na kejeli, ili mradi apate ile maarifa au apate ile rifa, watu wapate kumnyanyua na kumtukuza na kumwona huyu ana nafasi nzuri kumzidi huyu, kutokana na yale ambayo wanayoonyesha. Haya si katika mafunzo ambayo aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia masahaba kutokuwatukana wale wasiokuwa Waislamu, iweje nyinyi leo na watu leo, sisi Waislamu leo tusimame tuanze kutukana baadhi yetu, kuwatukana wengine na kuwadharau wengine? Haya ni katika mafundisho ambayo hayafai na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazuia. Kwa yule aliyekuwa kafiri asitukanwe. Kwa sababu ya nini? Inaweza ikapelekea huyu mkafiri kwenda kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, mwisho kabisa tunamalizia na yale ambayo alikuja kuyazungumza Ash-Shairu Al-Qarawi. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi ambapo alipokwenda kuhudhuria katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hafla ya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema: Eidul bariyati Eidul maulidi nabawi fil mashriqaini lahu wal maghribaini dawi ya fatiha al-ardi widanan liquwwatihi sara biladuka maidanan likulli qawi idha dhakartum rasulallahi takrimatan faballighuhu kalama au salama ash-sha'ir al-Qarawi, ya kwamba uzao na sherehe ya uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Au ya uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao watu wanasherehekea ni uzao ambao unaokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Idu albariyati, Idu almaulidi nabawi. Fil mashariqaini lahu wal maghribaini dawi, na uzao huu umeenea mashariki na magharibi. Ya fatiha al-ardi widanan liquwwatihi, ewe ambao ulikuja kuifungua ardhi mbalimbali kutokana na nguvu zako. Sara biladuka maidanan likulli qawi, leo hii miji ambayo uliokuja kuyafungua imekuwa sasa ni uwanja wa vita kwa kila yule ambaye alikuwa ni shujaa, ya kwamba ni miji ambayo imezaa mashujaa tofauti tofauti ambao wamekuja kueneza dini yako. Idha dhakartum rasulallahi takrimatan faballighuhu salama shairi alqarawi. Na pia haya maneno ya mwisho ndo ambayo tulikuwa tukiyakusudia kwa kuaga na kuhitimu kalima hii ya kwamba idha dhakartum rasulallahi takrimatan faballighuhu salama shairi alqarawi, ya kwamba unapomkumbuka au mnapomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumkumbuka na kwa heshima na kumpa na ikram, basi mfikishieni salamu ya mshairi kutoka katika qarya ya Qura, walikuwa wakiita Alqarawi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.